Kipindi cha habari njema kinaanza kwa sasa. Kama mnayofahamu, kila siku ya ine kuanzia saa 2 mpaka saa 3 ya usiku. Ninaomba mnihurumie sana kwa kuwa nimechelewa, kulikuwa na matatizo kidogo ya mitambo, lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa yote ni mema. Hivi sasa tuko kwenye hewa na tunataka tuzungumzie habari njema. Habari njema, habari yake Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunatoa shangwe na shukrani kuona kama ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye ulinzi, anaendelea kutulinda. Amenilinda mimi na jamii langu, amekulinda wewe na jamaa lako na jamii lako popote pale ulipo. Ni Mungu wa kutukuzwa, ni Mungu wa kushukuru, ni Mungu wa kumwambia jioni ya leo, Baba, tunatoa shangwe na shukrani kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Naye popote pale alipo atatusikia, atatega sikio na kusikia watoto wake tunavyoongea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama kawaida mnafahamu habari njema ikianza tunafanyaje? Tunamuita Bwana mabwana. Tunamuita Yesu Kristo. Tunaita mfalme wa wafalme ili aweze kushika madaraka, mamlaka, ili neno lake linapokwenda liwe ni neno la kuweza kutugeuza tuwe wale watu wenyewe Mungu anapendelea siku zote za maisha yetu. Na jioni ya leo Bwana atatugeuza. Tumuite ashike madaraka. Tuombe. Bwana, kwa uwezo wa jina lako, mfalme wa wafalme, Alfa Omega, ninatoa shangwe na shukrani Baba kwa sababu kipindi hiki ni mali yako. Ninatoa shangwe na shukrani kwa kuwa wewe unashika madaraka, mamlaka. Ninatoa shangwe na shukrani kwa sababu wewe ni Mungu wa kuita na kuitika. Ninatoa shangwe na shukrani kwa sababu wewe Bwana, neno lako tunataka kuongelea dakika hii Bwana, linapokwenda linakwenda kujipanda, linakwenda kugeuza, linakwenda kutufanya tuwe wale watu tunaokufurahisha wewe Mungu. Asante Baba, shika madaraka, shika mamlaka. Neno lako linapokwenda liende kuwa na uwezo na nguvu ya kuweza kutubadili siku zote za maisha yetu, kwa uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina la Yesu. Na sisi wote tunasema amina, amina. Tunaanza kipindi cha habari njema. Habari njema ya leo, topic yetu tunataka kuzungumzia kudhibiti ama kutawala hamu ama zile nia zinazotuletea, zinazotufikia katika maisha yetu. Maanake kuwa na control, kuweza kucontrol zile shida, zile hamu za mwili unaokutuma ufanye hili jambo au hili jambo. Hata kunywa maji ni hamu, hata kula ni hamu. Leo tunataka tuzungumzie hiyo, ndio topic yetu ya leo, kudhibiti, kuwa na mamlaka na madaraka. Na constitution, katiba ya maisha inasema nini? Biblia zetu zinasema nini kuhusu kudhibiti ile kutawala mwili wako peke yake? Maana hauwezi kutawala mwili kitu kingine nje kabla hujaweza kuwa na mamlaka ya mwili wako. Unaona? Na Biblia inatuambia namna ya kwenda ili tuweze kushika nguvu kutoka kwake mfalme wa wafalme. Na ile nguvu inayotoka kwake Baba ikisha kutujaa na kutuvaa kama koti, hatutatetereshwa na lolote. Unaona? Hatuwezi kutetereshwa. Ndio tunataka tuzungumzie usiku wa leo. Kudhibiti ama kutawala hamu ama uba yako. Zile haja zinazotufikia siku zote za maisha yetu. Kuna haja ya chakula, kuna haja ya masuala mengi. Unaona? Mungu anataka kutuzungumza nasi leo, kutuambia namna gani tunaweza tukafanya wakati zile tamaa za maisha zinatufikia. Tunaweza kuelewaje huyu ni Mungu ama ili ni swala la kawaida la maisha yetu, ama huyu ni mwovu yuko anatenda. Lakini kwa sababu tunatumia neno la Mungu, kwa sababu tunatumia ile constitution, katiba ya maisha, Biblia, neno lake Bwana litaendelea kutupa ufunuo na tutaelewa kwa uwezo wa jina la Yesu. Uwezo wa jina la Yesu peke yake. Hatuna kwingine kwa kwenda bali kwake mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Yeye aliyosema yeye ni mwanzo, yeye ni jana, leo, hata milele na milele, asiyebadilika, na neno lake linasimama milele na milele. Ni neno lisilobadilika. Sasa tuingie katika vitabu vyetu. Nataka tusome sura fulani kadhaa za Biblia zenye zitakazotuelekeza ili tuweze kuona hamu inakujaje. Alafu tutaanza kwanza tuzungumzie hamu ni kitu gani? Hamu ni nini? Na hapa katika kitabu nimeandika, katika utafiti wangu nimekuta ya kuwa hamu ama uba ni tamaa ya mwili ya kawaida. Ni tamaa zenye ziliumbwa na binadamu. Zile hamu zinakuwa ziko pale. Lakini ile hamu ikiwa imeshakuwa na kuzidi, inakuwa inamfanya binadamu aende katika dhambi. Unaona? Na ndio kwa maana tunataka tutoe maarifa katika hili neno, na yale maarifa tuweze kujenga maisha yetu upya. Maanake habari njema, plani yetu sisi ni kugeuka. Kugeuka, sisi sio wale wa jana, tunakwenda mbele na tunageuka sisi na vyetu vyote.
Namna gani kufuata neno la Mungu, namna gani kuita Yesu Kristo, namna gani kufuata njia yake sawasawa na mapenzi yake. Ndiyo namna moja tu peke yake tutakayoweza. Unaona? Basi hapa inasema hamu ama uba ni tamaa ya mwili. Ni tamaa ya mwili inamfikia binadamu yoyote, hata uwe askofu, tamaa ya mwili itakufikia. Hata uwe pasta, uwe msimamizi wa kanisa, tamaa za mwili zinakuja tu. Unaona? Na hapa sasa tunataka tusomee zile tamaa za mwili, zile hamu zinapokuja tufanyeje? Unaona? Na Bwana usiku wa leo ataongea nasi na tutamwelewa. Bwana asifiwe sana. Inasemekana hapa ya kuwa nafsi yako itakuwa gani? Nafsi yetu itakuwa gani siku ile kubwa? Maanake tunakaa tunaomba Mungu, tunamuita mfalme wa falme, tukiomba, tukifunga, tukitoa dhaka, tukitoa sadaka. Unaona, ili tuweze kubadilika na maajabu yake Bwana itokee katika maisha yetu. Unaona, sasa hapa kuna swala, nafsi yako itakuwaje? Nafsi yako itakuwaje siku ile Mungu anasema sasa baraka zako zile nilikuwa nakutumia ndio hizi? Utakuwa kweli tayari kuweza kuzipokea? Zile hamu za maisha hazitakutoa kwenye uso wake Bwana? Ndilo swala tunalo jioni ya leo. Kweli maombi yetu usiku wa leo ni ya kuwa wakati zile baraka kubwa zinakuja, zile baraka Bwana ametuandalia, ndugu zangu, kaka zangu mnayeniangalia, dada zangu mnayeniangalia, nafsi zetu zitakuwa tayari? Na kama nafsi zetu hazitakuwa tayari kuweza kupokea baraka za Bwana, tunafanyaje? Ni kazi yetu sisi kuweza kumsogelea mfalme wa falme. Ni kazi zetu sisi kuambatana na neno lake usiku na mchana. Unaona, ili zile baraka tuwe tayari wakati wote na tuweze kuzipokea. Na Mungu leo ninaomba atatuwezesha, atatuwezesha kwa uwezo wa jina la Yesu. Atatuwezesha kwa kuwa yeye ni Mungu wa kuita na kuitika. Anasema ukiniita wakati wa shida niko pamoja nawe. Na huyu ni wakati tunajifunza maneno yake ili yaweze kuwa na matokeo mazuri katika maisha yetu. Na ninaamini yuko pamoja nasi na ataendelea kutenda. Bwana asifiwe. Basi inasema hapa ya kuwa na nafsi yako itakuwa je siku kubwa za usoni kwa chakula kinachoua. Kile chakula kinachoua. Maanake binadamu tunakuwa na tamaa ya chakula. Unaona, binadamu anaweza kushinda bila tamaa zingine, lakini chakula, kila mtu anataka kunywa maji, kila mtu anataka kula. Tunataka tuongelee leo kile chakula kinachoua. Utakigunduaje kile chakula ni cha kuua? Utakivumbuaje? Ni peke yake kuwa na Yesu Kristo. Kuwa na Yesu Kristo. Hapa tunaingia katika kitabu cha Mithali. Katika kitabu cha Mithali, Proverb kwa Kifransa, inasema Mithali 23 na mstari wa kwanza. Inasema ya kuwa mstari wa 23, sura 23 mstari wa kwanza unasema, uketipo kula chakula na watawala na mtawala, angalia vema kileo kilicho mbele yako. Unaona, unapokula na watawala, maana ukishakuwa huko kwenye meza ya watawala, unakuwa na ile kwanza kwa ile heshima, kuwaheshimu. Katika ile kuwaheshimu, sasa ile heshima yako isiwe sasa ndio kusudi ya wewe kula vibaya pale. Hapana. Biblia inasema hapa Mithali 23 mstari wa kwanza, uketipo kula chakula na mtawala, angalia vema kileo kilicho mbele yako, na utie kisu kooni mwako kama ukiwa mlafi. Na utie kisu kooni mwako ikiwa kama uko mlafi. Manake hata kama kulikuwa na njaa ya kukuua, usikubali kile chakula kikuangamize maisha yako. Afadhali utie kisu kooni mwako na kujichinja kabisa. Unaona? Bwana naomba aendelee kutufunulia maneno yake tuweze kuelewa. Na wakati tunaelewa ndio tunajijenga wale watu wapya na maisha yetu yanabadilika. Anasema hapa, uketipo kula chakula na watawala. Uketipo kula chakula na watawala, uwe na ule uwezo wa kusema hapana, nimeshiba. Hata kama ndio una njaa ya aina gani, uwe na ule uwezo wa kusema hapana, sitakunywa. Leo ni siku yangu, nimeamua kutokunywa. Uwe na ule uwezo. Usiache mkubwa mtawala akuintimidate kwa sababu yeye ni mtawala, wewe uanze kula vyakula vyenyewe vitakuangamiza wewe na ukoo wa kufuata. Bwana asifiwe sana. Unaona Mithali 24 hapa mstari wa 13 unasema, Mithali 24 ama 24 Mstari wa 13 tunaenda, unasema, ule asali mwanangu, kwa kuwa ni nzuri, asali kutoka kwenye sega ni tamu kwa kuonja. Ule asali, asali ni nzuri, lakini ile asali yoyote utakayekula yenyewe nyuki hazikukuuma, hautajua nani yake, tabu yake. Ukiwa unataka kula asali na kweli uweze kuifurahia, nenda kwenye kule ku forêt equatoriale, ingia kwenye zile forêt kule kwenye miti mikubwa. Wale wenyewe wanatoka kwa sehemu, sisi tunatoka, wanaelewa. Maanake kuna miti mikubwa, nyuki zinafanya tengeneza asali huko juu, na hauwezi kufikia mpaka uanze kutia moto, lakini zile nyuki zitakufuata na wewe ili ziweze kukuuma. Unaona, nyuki zikikuuma zaidi ya 10 unakufa. Unaona? Sasa hapa inasema ni mfano, hapa ni mithali inasema ya kuwa ule asali mwanangu, kwa kuwa ni nzuri, asali kutoka kwenye sega ni tamu kwa kuonja. Unaona? Ile asali utakula ya mwenzako alitafuta, utajua uchungu wake vipi. Tafuta ya kwako asali na wikae ule. Manake nyuki akikupiga, akisha kukuuma, ile asali yako ukiwa nayo utakula kidogo, mgeni akija unaenda kimbia, unaenda kufichika. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa unajua uchungu wa kuipata ile asali. Unaona? Ndio kwa maana ni vizuri kuweza kutumika upate vitu vyako mwenyewe. Na kuna mithali nyingine inayoongea ya kuwa vya bure vinaua. Vya bure vinaua. Unataka wakupikie chakula kimeisha kuwa tayari, unakwenda unakula. Haujui kilipikwaje kile chakula. Biblia itatufafanulia hapa, alafu tutaendelea, tutajifunza mengi leo. Unaona? Bwana asifiwe sana. Umuhimu wa chakula Bwana akipendacho. Tunataka kuangalia chakula kile Yesu alikula. Umuhimu wa chakula Bwana akipendacho. Mfalme wa falme, Bwana mabwana, ule aliyesema mimi ni jana leo hata milele na milele, asiyebadilika. Tuone anasemaje. Tuingie katika kitabu cha Yohana. Katika Biblia zenu kitabu cha Yohana mstari wa sura ya 10. Sura ya 10 tunaanza mstari wa 30 na 32 tutasoma. 30 hapo unasema, ama 30 unasema, basi wakamiminika watu kutoka mijini wakamwendea Yesu. Wakamwendea Yesu. Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wakimsihi, Rabi, kula angalau chochote. Walimiminika watu kutoka kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, pande zote wakamwendea Yesu. Na wakati walimwendea, wanafunzi wake wakawa wanamsihi, Bwana, kula angalau chochote, kula angalau chochote, hata kama iwe kwenye pati gani. Umeenda kwenye feti na kwa ile feti wamepika sosi za aina na aina, unafika pale na wanakupa chakula. Sio vizuri ukimbilie kuanza kula kula, utakuja kula mambo yatakayekuwa mazito yenyewe yatakaye kufanya saa ingine uje upoteze maisha yako, ama kama ukupoteza maisha uje uwe na uzito fulani katika maisha yako utakaye kuziwia wewe kutenda mambo fulani. Mungu ataendelea kuzungumza nasi usiku wa leo. Hapa inasema ya kuwa mstari wa 32, lakini yeye akajibu, mfalme wa falme akajibu, mimi ninacho chakula ambacho ninyi hamkifahamu. Mimi ninacho chakula ambacho ninyi hamkifahamu. Unaona? Unaweza na wewe ukamwambia hata kama umekaa kwenye wale wafalme, mimi nina chakula chenye hamfahamu. Unaona? Sio vizuri kula kula manyumba. Sio vizuri kila sehemu unakwenda unakula. Na leo tunataka tuangalie namna yenyewe kina mama, namna yenyewe kina baba, inataka tuongoze familia zetu ili wasije kuwa na uzito kufatana na chakula. Bwana ataendelea kutusaidia na kutuelewesha. Tunaingia katika kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli hapa sura ya kwanza mstari wa kwanza 21 tutasoma, alafu tutaendelea kufasiria. Unaona? Hapa tunasoma katika hapa tunazungumza ikiwa ni mafunzo ya Danieli huko Babeli. Katika mwaka wa tatu wa utawala wa Yehoyakim mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikuja akaingia Yerusalemu kwa jeshi, akazingira Yerusalemu kwa jeshi. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda mkononi mwa Nebukadneza pamoja na baadhi ya vyombo vyote katika hekalu la Mungu. Hivi hakuvichukua hadi kwenye hekalu la Mungu wake huko Shinari.
Naye akaviweka katika nyumba ya hazina la Mungu wake. Kisha mfalme akamwagiza Ashpenazi, mkuu wa maafisa wa jumba lake la kifalme, kumwendea kumletea baadhi ya Waisraeli kutoka jamaa ya ufalme wa kutoka watu wa mashuhuri. Maanake wale watu mashuhuri, vijana wanaume wasio na dosari mwilini, wenye sura nzuri. Mungu asifiwe sana. Unaona, vijana wanaume wasio na dosari mwilini, wenye sura nzuri, wanaoonyesha ujuzi katika kila elimu, wenye ufahamu mzuri, wepesi kuelewa na walio wepesi kuelewa na walioifuzu kuhudumu katika jumba la kifalme. Alikuwa awafundishe lugha na maandiko ya Wakaldayo. Unaona, nataka tuingie katika aya masharti hapa kwenye mstari wa 4. Ule mstari wa 4 unaoongelea ya kuwa vijana waume wasio na dosari. Unaona, huyo ni adui, ameshatoa zile zenye wale anaowahitaji yeye ili aweze kutenda mambo yake, mambo mabaya ya kuweza kuangamiza. Maana yake inafaa tuangalie, tuwe waangalifu sana katika kula katika manyumba ya watu. Maana yake ukishakula vitu visivyokuwa vyepesi kuondoka, inakuwa ni vigumu sana. Inakuwa ni vigumu kwa kusema uweze kuokolewa ama uweze kuondolewa. Unaona, Bwana atatusaidia sana ili tuweze kuendelea kuelewa hili jambo. Hapa tunaona ya kuwa mstari wa 5, tuingie mstari wa 5 hapa tuone. Anasema mfalme akawaagiza kiasi cha chakula na divai, na kila siku kutoka katika meza ya ufalme walikuwa wafundishwe kwa miaka 3, hatimaye waingie kwenye utumishi wa mfalme. Ametuma watoto wa Kiisraeli waje, wale wasiokuwa na tabia mbaya, wale wenye kuwa wasiokuwa na dosari, wale wenye kuwa rahisi kuelewa, wale wenye manake amechukua zile aina nzuri tu peke yake, na wale waweka katika nyumba ya mfalme. Kule katika ile nyumba ya mfalme kule anaenda kuwafanyaje? Anasema wataishi pale kwa miaka 3. Ile miaka 3 hao watu wao wanalishwa, maanake wanalishwa chakula cha kinacholiwa pale ufalmeni. Unaona, kile chakula kinaweza kuwa ni tofauti na chakula watoto wale wameshazoea kula familia zao, ama mfalme yule Mungu mfalme anayemwabudu ni tofauti na Mungu mwenyewe zile familia zinaabudu. Bwana asifiwe sana. Aendelee kutuelewesha neno hili. Mstari wa 7 unazungumza ya kuwa mkuu wa maafisa akawapa majina mapya. Danieli akamwita Belteshaza, Anania akamwita Shadraki, Mishael akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Umesha watoto wa watu wana majina yao, yeye akaja akawapa majina mengine. Hatujui kwa nini haya majina aliwapa hawa watoto, lakini leo tunaangalia kwanza chakula, ndio swala la leo tunazungumzia kula. Tuingie mstari wa 8. Mstari wa 8 hapa unasema ya kuwa lakini Danieli alikusudia kuwa hatajitia unajisi. Bwana asifiwe sana. Danieli alikusudia kutokujitia unajisi. Hata iwe vipi, sintakula chakula kitakachonichafua mimi na nafsi yangu. Bwana asifiwe sana. Danieli alikusudia kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha kifalme na divai, naye akamwomba mkuu wa maafisa ruhusa kwa ajili ya kutoku jinajisi kwa njia hii. Kujinajisi maana yake ile kujichafua namna moja ama nyingine ni kujichafua, lakini kujichafua katika moyo. Inakuwa kule kujinajisi ni katika kwenda kutumia njia haramu. Kwa Kiswahili tunaweza tukaongea njia haramu, kutenda yale mambo yenyewe unajua kama Mungu amekataza, unakuwa umejinajisi. Unaona? Sasa hapa kuna ile kula chakula cha miungu. Daniel ameshaelewa kama katika ile nyumba yupo ule Mungu anayemwabudu pale sio Mungu wake yeye, na kwa hiyo hatokula chakula chochote ili asiwezi kujichafua. Leo ndugu zangu, wangapi wetu tunaweza tukachukua msimamo kama huu? Wangapi wetu umeosha na maisha pika chakula kizuri, pilau nzuri, jollof rice na kungoja hapo na nyama nzuri nzuri, sauce. Wanakwambia mama kuja kula, uende tu hivi bila kula. Lakini Mungu atatuwezesha. Hakuna chakula cha aina yoyote kiwe kimepikwa vizuri haje kiweze kupindukia tutakacho kisogelea mwaka huu. Kisha mafundisho haya, vyakula vyovyote vile tulivyokula, vile vilivyojipanda katika roho, mwili na akili, na vile vyakula vyenye maadui zetu wangali wanapangilia kusema tukila hivi vyakula ndio tunakuwa wazito kuomba Mungu, tukila vile vyakula ndio tunakuwa na magonjwa, tukiwa vile vyakula ndio tunakuwa na nusi. Vyote usiku wa leo Mungu anadili navyo. Tunavunja vyote kwa uwezo wa jina la Yesu. Hakuna chakula chochote kiwe kimepikwa na ufalme, kiwe kimepikwa na malkia, kiwe kimepikwa na yoyote yule tutakachotumia. Kisha haya mafunzo, hata vile tulivyolishwa katika usingizi, katika ndoto, tunaona bila kujua. Unaenda kula sombe, unajua kama ni kisamvu unakula, kumbe umekula mavi ya mbuzi. Vile vyote tulivyokula, vile vyote vipe jina. Usiku wa leo mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yuko katika neno lake. Yuko katika neno lake, anatupa nguvu na ujasiri. Chakula chochote cha kuleta unajisi wa aina yoyote, kwa uwezo wa jina la Yesu, vunja, teketeza vyote kwa uwezo wa jina lake Yesu. Tuingie mstari wa 8 tuone anasemaje hapa. Basi Mungu alikuwa amemfanya huyo mkuu wa maafisa kuonyesha upendeleo na huruma kwa Daniel. Haleluya. Asante Bwana. Anasema alikuwa amepewa, oh Yesu, amefanywa yule mkuu awe na upendeleo kwa Daniel. Usiku wa leo Mungu anafungua milango kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Upendeleo unajivuta kutoka sehemu zote, sehemu zote, ili uweze kutupendelea sisi, kwa sababu tuko special. Kile chakula kibaya hatutakula kwa uwezo wa jina la Yesu. Hatuwezi kula vile tulivyokula navyo vyote tunavunja kwa uwezo wa jina lake Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Bwana asifiwe sana. Tunaingia mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema, lakini huyu mkuu wa maafisa akamwambia Danieli, ninamwogopa bwana wangu mfalme aliyoagiza chakula na kinywaji chenu. Kwa nini uone nyuso zenu ni mbaya kuliko za vijana? Za vijana. Anasamahani, anasema kwa nini uone nyuso zenu ni mbaya kuliko za vijana rika lenu? Mfalme akataka kichwa changu kwa sababu yenu. Mfalme atanikata kichwa mimi kwa sababu yenu. Lakini mfalme hata kukata kichwa kwa sababu unawasaidia wabarikiwa wake Bwana. Anasema usiwagusi wapendwa wangu. Usiwagusi wapendwa wangu. Ndio Biblia inaongea. Kwa hiyo huyu mfanyakazi alikuwa na woga. Anasema Daniel, mfalme atanikata kichwa. Unaona, yoyote yule anayekuja kutuletea msaada usiku wa leo, kwa sababu Biblia inasema kama nitawabariki wale wanaowabariki nyie, Bwana atawalinda na ataendelea kuwabariki. Yule yoyote mwenye ameona kile chakula unataka kula ni chakula kibaya, na akaja kukwambia dada usili chakula ni kibaya, na akaja kukwambia kaka usili chakula hiki ni kibaya, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, anawalinda wote popote pale walipo kwa uwezo wa jina lake Yesu. Tunaingia mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema, ndipo Danieli akamwambia mlinzi aliyeteuliwa na huyo mkuu wa maafisa kuwasimamia Danieli, Hanania, Meshaki na Azaria. Mstari wa 12 unasema, tafadhali wajaribu watumishi wake kwa siku 10. Usitupi chochote ila nafaka na mboga za majani, tule na majani na maji ya kunywa. Danieli anazungumza, usiwe na woga hata ujikute uko sehemu gani. Zungumza. Anazungumza, anasema naomba samahani, msitupe chakula kingine, lakini muweze kutupa kama nafaka. Maanake zile nafaka ni zile chakula kama kunde, maharagwe, choroko, ndio nafaka, alafu na mboga zingine za majani. Kwa hiyo kulikuwa hakuna nyama yoyote katika chakula chao. Bwana asifiwe sana. Maanake neno hili tunavyojifunza usiku wa leo litaendelea kuwa na nguvu, madaraka, mamlaka ya kuweza Samahani. Neno hili maanake jinsi tunavyojifunza usiku wa leo liweze kwenda na kujijenga katikati ya maisha yetu. Unaona, Daniel amewaambia wale maafisa, anawaambia kwa mimi nataka mtupe kama nafaka peke yake. Maanake tunakula maharagwe, tunakula sijui kunde, tunakula njegere, tunakula choroko, mahindi, lakini hatutakula chakula kingine, alafu na mboga mboga peke yake. Unaona, hata kama ndio mfalme alikuwa ameshazungumza, yeye pia anazungumza kwa sababu unajua kile chakula ni chakula kinakuja kumharibu. Unaona, ndio mnaomba usiku wa leo tuwe na nguvu na madaraka ya kuweza kumwambia yule anayetupatia chakula, nashukuru sana dada, nashukuru sana kaka, lakini nitapendelea kula hiki. Na kwa uwezo wa jina lake Yesu ataendelea kutupa nguvu na ujasiri ili tuwe na ule uwezo wa kuweza kutamka jambo, sio kula kula kama punda. Maanake unakula, oh, niliona haya ndio nikala. Unaona haya lakini unapoteza miaka 10. Unaona haya lakini unapoteza ukoo wako. Unaona haya lakini ndio maisha yanakwenda. Hauwezi kuona haya wakati uko na nafasi na adui yako. Bwana aendelee kutujaza nguvu na ujasiri na atatenda usiku wa leo. Tuendelee katika Biblia. Hapa anasema ya kuwa ndipo ulinganisha kuonekana kwetu na vijana wanaokula chakula cha kifalme, ukawatendee watumishi wako kulingana na unachoona. Ameshamuomba mahitaji yake, alafu anamwambia utakuja kulinganisha baadaye wale waliokula chakula na sisi, na sisi pia tutakuwa tu wazima. Unaona, hata kama hatukula kile chakula cha kifalme. Wale wafanyakazi hawajaelewa, lakini huyu Daniel ana roho wa Mungu, ndiye anaendelea kumwezesha na kumuonesha. Maanake kitabu kinasema ya kuwa Daniel alikuwa ni mwenye elimu, alikuwa na elimu, alafu alikuwa na ile kuweza kuelewa. Siku zilizopita tulisoma ya kuwa alikuwa kwa tabia yake mwenyewe alikuwa amejifaharisha kwa namna ya anavyoishi. Unaona? Na ndio hiyo hiyo inayokuja hapa. Maanake anasema kama wale watakaokula chakula cha mwami, cha mfalme, na sisi utuangalie tu, tutakuwa tu sawa sawa. Unaona? Bwana asifiwe sana. Mstari wa 14 unasema, basi akakubali jambo hili, akawajaribu kwa siku 10. Akawapa kile chakula walichokihitaji kwa siku 10. Mwisho wa zile siku 10 walionekana kuwa na afya na kunawiri zaidi kuliko yoyote kati ya wale vijana waliokula chakula cha mfalme. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Unaona, walikula chakula cha kimaskini, walikula kunde, wakala maharage, wakala mahindi, wakala choroko, wakala mboga mboga, mchicha, kisamvu, sombe tunaita kwa Kiswahili kingine. Hawakula nyama. Na wale walikuwa wanakula kula nyama kwa zile siku 10, hawa vijana walionekana wamenawiri kuwazidia wale. Sasa unakula nyama, unakula kuku, unakula sijui nini nini, wewe ndio mwili unaharibika, ama wewe ndio mwili utakuwa umeongoka? Lakini kwa sababu chakula kile kilikuwa ni chakula kibaya, chakula kile kilikuwa na unajisi ndani yake, hawakuongoka. Hawakuongoka. Mwili wa hawa ulionekana ni mwili wenye nguvu na wenye kupendeza kuzidia mwili wa wale waliokula chakula cha kifalme. Bwana asifiwe sana. Asifiwe na asifiwe. Atupe nguvu na ujasiri usiku wa leo. Sio kila chakula chochote tunachoona tuweze kutetemekea na kuweza kula kula. Hapana. Usiku wa leo tunashika mamlaka kutoka kwake mfalme wa falme, Bwana mabwana, yeye jana leo hata milele na milele. Hata vile vyovyote tulivyokula siku zilizopita, Bwana tunakuomba vunja, teketeza. Wafuasi wa habari njema, popote pale mliopo usiku wa leo, ninaomba mkono wake Bwana waguse katika roho, mwili na akili. Chakula chochote ulichokula kinacholeta magonjwa, kinacholeta maradhi, kinacholeta nuksi, kinacholeta balaa, usiku wa leo kwa uwezo wa jina lake Yesu na neno hili ninaomba liende kujipanda na kuweza kuvunja, teketeza, angamiza vyote kwa uwezo wa jina lake Yesu. Kamwe hatutakula chakula cha kutuangamiza kwa sababu tuko naye Yesu.
Kwa sababu tuko naye mfalme wa falme, kwa sababu yuko na sisi usiku na mchana. Kabla hatujagusa anasema mtoto usiguse, kabla hatujatia mdomoni anasema usile. Bwana asifiwe sana. Na ndio tunaamini ya kuwa mwaka huyu ndivyo tunavyoendelea. Tuendelee hapa. Hivyo mlinzi wao akaondoa chakula chao na divai yao waliopangiwa kule kwa kula na kunywa, akawapa nafaka na mboga za majani baada yake. Mungu akawapa hawa vijana waume wane maarifa na ufahamu. Oh Yesu. Mstari wa 17 unazungumza kwa kuwa walimtii Mungu wakakataa kile chakula cha miungu. Ni chakula cha mfalme, lakini ni chakula kilikuwa kimeshalishwa na miungu. Ni chakula kinalishwa na miungu katika nyumba ya ufalme. Unaona? Kwa kuwa walikataa, mfalme wa falme, Bwana mabwana, Al Shaddai, Mungu aliyeumba ulimwengu na vyote vilivyomo, anatenda sasa. Mstari wa 17 hapa unasema Mungu akawapa hawa vijana waume wane maarifa na ufahamu na kila aina ya maandiko na elimu. Haleluya, haleluya! Wamekataa kula kile chakula cha miungu, wamekataa kula kile chakula cha unajisi, wamekataa kula kile chakula kichafu. Alafu mfalme wa falme anawabariki sasa. Akawapa nini tuone? Akawapa hawa vijana wanne maarifa, ufahamu na kila aina ya maandiko na elimu. Unachohitaji ni gani? Unahitaji kula chakula ulale usingizi kila siku? Unahitaji chakula kile unachokula, maarifa yanaongezeka, elimu inaongezeka. Chakula kile ukila unapata nguvu ya kufanya kazi. Ndicho chakula tunachohitaji katika maisha yetu. Chakula tunachokula ili tuweze kuendelea kumpenda Mungu aliyetuumba na kuwa na uwezo wa kuweza kumwabudu na kumtukuza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hapa inasema naye Danieli aliweza kufahamu maono na aina zote za ndoto. Haleluya. Danieli akawa yeye ni special. Yeye sasa kichwa kimefunguka kabisa. Mandoto zote, maono ya kila aina yeye anaona tu kwa uwezo wa jina lake Yesu. Na ndio huyu tunaomba uwezo, tunaomba usiku wa leo. Haya ndio tunayohitaji usiku wa leo katika maisha yetu. Tunakula kile chakula kizuri kitakatifu. Kile chakula tukila tunapata ndoto, tunapata maono, tunakuwa na maarifa na elimu kwa uwezo wa jina lake Yesu. Uwezo wa jina lake Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Halafu ningewaambia kitu kingine hapa. Ndio, hapa kuna ile nyumba za wafalme na chakula cha mfalme. Unaona? Haya tunayoongea hapa yako katika maisha yetu ya kila siku. Sio kila nyumba unayoingia kwenda kula wanakula chakula cha mfalme Bwana muumba wa ulimwengu kama vile wewe unavyofikiria. Kuna wengine chakula chao wametoa sadaka kwenye miungu. Unaona, wamechinja ng'ombe ya miungu, kisha nyama nyie mnakula. Chakula hicho ndo Biblia inakataa. Ni chakula cha kututia nuksi na balaa, lakini hatuwezi kula kwa uwezo wa jina la Yesu. Chakula kama hiko hatuli. Kama tulikula siku zilizopita tulikuwa hatufahamu, lakini neno la Mungu hapa Daniel anaongea, inakuwaje? Tumeshaelewa, na Mungu ataendelea kutuwezesha usiku na mchana. Tuingie mstari wa 18 tuone unasemaje. Mstari wa 18 unasema, mwisho wa muda uliowekwa na mfalme kuwaingiza kwake, mkuu wa maafisa akawaleta mbele ya mfalme Nebukadneza. Kisha ule muda wakaletwa mbele ya mfalme. Sasa mstari wa 19 unasema kuwa mfalme akazungumza nao, akaona hakuna aliyekuwa amelingana na Daniel, Hanania, Mishael na Azaria. Mfalme mwenyewe anaona utofauti. Mfalme mwenyewe anaona utofauti. Hivyo wakaingia katika utumishi wa mfalme. Wakaingia katika utumishi wa mfalme katika kila jambo la hekima na ufahamu kuhusu kile mfalme alichowauliza. Aliwaona bora mara 10 zaidi kuliko waganga na wasihiri wote katika ufalme wake wote. Unaona? Wale waliokula chakula, wale waliokula wanakula nyama, waliokula wanakula pilau, waliokuwa wanakula mirojorojo, Walikula rojorojo wakala, wakajua, lakini huku wanapoteza elimu, huku wanapoteza mamlaka yake Bwana, huku wanapoteza o Yesu. Lakini usiku wale wafuasi wa habari njema, popote pale mlipo, hakuna chakula hata kimoja tutakula kitakachofanya tupoteze ufalme wa Mungu. Hamna, hakuna chakula chochote kile kinachokuja na nguvu ya shetani. O mfalme wa wafalme, kikifika kwenye uso wetu, Bwana atatuwezesha tuweze kuelewa na kutupa vyote, na kutupa vyote, vyovyote vile, vyovyote vile. Kina kaka nyie mnayeniangalia, kaka unayeniangalia kwenye television, unayeniangalia kwenye Orao, unayeniangalia kwenye Star TV International, ninakuja kukuambia usiku wa leo, angalia sana chakula unakula. Ni chakula gani unachokula? Chakula unakula wewe ni chakula kiliotolewa sadaka kwenye miungu? Ndio swala hilo. Kilichotolewa sadaka kwenye miungu. Unaona, hakuna neno ikiwa kama tumeshaelewa leo sasa. Tumejifunza neno mpya. Na hili neno ndio tunataka tutembelee. Sio kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu yetu sisi wote. Manake wewe ukiongoka, mimi nikiongoka, ndio sisi wote tunakuwa jamii. Na Bwana ataendelea kutuwezesha usiku na mchana. Manake tunageuka sisi na vyetu. Mafunzo ya maarifa, habari njema imekuja ili kuweza kutubadili. Kutubadili sisi na vyetu vyote. Tusiwe wapumbavu kula kula tu. Unanielewa? Unaingia hapa wamesonga ugali, wewe ndio unakuwa wa kwanza kupandisha nani, unaanza kula. Chakula bibi yako akupika, wewe ndio unakula. Kila nyumba wanaweka chakula, unajua au ule baba anakulaga kama mwenye kuhama. Unaingia kwa mwenzako unakula kama mwenye ulifanya lazima. Uwezo wa jina lake Yesu usiku wa leo liweze kutuingia katika mioyo, roho na akili na kuweza kuvunja hizi tabia mbaya. Tabia zingine tumezichukua kwa sababu tulikuwa tunafikiria ndio maisha ya kila siku, kumbe ndio uzito tunaenda kupangwa miaka na miaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaona, kula chakula, chakula chenye watu wanapikiwa chakula kibaya, chakula kisichokuwa kizuri, chakula chenye kuwa na nuksi balaa, chakula chenye kuwa na giza, chakula chenye Mungu akiongea huwezi kusikia kwa sababu umekula kile chakula. Usiku wa leo tunavunjana navyo vyote vyote kwa uwezo wa jina la Yesu. Sijali hicho chakula ulilia wapi, sijali. Kuna kina mama wengine anampatia baba chakula kizito cha unajisi na anahakikisha kuwa ndo mapenzi. Mapenzi gani? Mapenzi gani? Wewe ndio uoshe uso wako, umwekee Bwana ndo maji ya chai, unampigia yeye ndo kunywa, au tu anakuonaga wewe ndo anakuonaga wewe. Hiyo ni kuabudu miungu. Na ile miungu ule mwanaume anakuwa tu yuko pale, hajui ni kitu gani kiliendelea katika maisha. Bwana anatuokoa hivyo vipigo vyote usiku wa leo kwa uwezo wa jina la Yesu. Vyovyote vile tuliolishwa katika giza, vyovyote vile tuliolishwa katika mikutano ya wachawi, vyovyote vile tuliolishwa, tunaona ama hatuoni, mfalme wa wafalme, Mungu mwenyewe, Yehova Shama yuko sehemu zote ulimwengu pote kwa dakika moja, popote pale vilivyopandwa chini ya mawe mazito, ndani ya maji marefu, Bwana mabwana anavunja, anavizikua vyote kwa uwezo wa jina la Yesu. Vyote vyote vyote. Chakula najisi tunaongelea usiku wa leo. Chakula najisi kinayofanya watumishi wake Bwana walikataa kula, wakaonekana ni wana umashuhuri katika maisha yao, wakaonekana kuwa wako tofauti. Ndio chakula tunakula mwaka huyu. Hatuli chakula cha nuksi na balaa, hatuli chakula cha nuksi na balaa, na Mungu atatuwezesha usiku na mchana, atatuwezesha. Tuingie hapa katika mstari wa 20 tuone. Katika kila jambo la hekima na fahamu kuhusu kile mfalme alichowauliza, waliona bora mara 10 zaidi kuliko waganga na wasihiri wote katika ufalme wake wote. Tunazungumza Kiswahili hapa. Tunazungumza Kiswahili. Anasema katika kila jambo la hekima, la hekima, la kujenga ile nchi yake, kila jambo la hekima kaka, la kujenga familia yako, ufahamu kuhusu kile mfalme alichowauliza. Ufahamu. Acha kwanza tuache mfalme. Unataka hekima katika nyumba yako, unataka ufahamu katika nyumba yako. Na ufahamu unatoka wapi? Unatoka kwake mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Na ndio tuko tunaongea hapa leo. Unaona, sio vizuri kula chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu.
Na Mungu atatuwezesha usiku wa leo. Tunaona namna Danieli hapa na hawa vijana wengine wameongoka. Unaona? Tuendelee chini mstari wa kufuata. Hapa kuna maelekezo fulani nilikuwa nasoma. Hapa hawa watu walikuwa ni wengi, maelfu. Lakini watu wanne peke yake ndio walichaguliwa na huyu mfalme. Maanake mfalme ameshasema pale katika mstari wake wa 4, mstari wa 4, mfalme alitoa sharti. Akasemaje? Narudia tena pale ili uweze kuelewa. Ili ukiangalia watoto wako uweze kujua namna kuwalinda. Tusiwe wapumbavu. Nakumbuka mimi wakati zamani, wakati nimezaa mtoto wangu, baba aliwahi kuniambia, akaniambia, mama, unaona kwa nini watu wanamwangalia mtoto wanasema ona macho yake? Macho yake, ana macho mazuri. Asema hapana. Baraka za Mungu ndio zile watu wanaona. Wabaya wakisha kuona, ukiona uko na mtoto na unafuta, oh, huyu fiancé wangu, huyu mimi nitaoa huyu. Usikubali. Usikubali. Utani sio utani mzuri. Unakubali ni fiancé ndio wanamfunga mtoto wako kiesprit. Wakati ule mtoto anafika kwa ajili ya kuolewa hakuna sa mtu wa kuoa. Anafika kwa ajili ya kuolewa hakuna mtu wa kumuoa. Unaona? Kumbe ile mitani wewe unakuwa unakubali miaka yote ulishakubaliana na mapepo. Ule mzee pale ndio fiancé wa mtoto wako. Huyo utani nimekuja kugundua London hii ya kuwa ule utani sio mtani mzuri. Huyo utani wa kutania huyu ni fiancé wangu, ni fiancé wangu. Waafrika sehemu zingine waongea wafanye utani wa hivyo. Hawafanyi utani wa hivyo. Baba mzee wa miaka 60 unakaa unatania na mtoto wa miaka 2, huyu ni fiancé wangu, fiancé wangu, fiancé wangu. Unaona? Zile zote mpaka awe ni mtu kwa bahati nasibu, awe ni mtu mwenyewe hana nani mbaya. Lakini ikiwa ni wale wajanja, si ndio anakuwa kabisa ni fiancé kama vile anatamka, na ndio hivyo anakuwa anapanda mbegu mbaya katika maisha ya yule mtoto. Bwana asifiwe sana, kwa sababu tunajifunza maisha mafunzo ya maarifa, maarifa ya kuweza kuelewa neno la Mungu linaongea nini. Unaona? Hapa tunasoma ya kuwa mfalme amemwambia watafute wa vijana wanne. Wa vijana wanne ndio wamekutwa wasiokuwa wa kawaida katika ukumbi wa watu wengi. Unaona? Wale vijana ndio wanakutwa wasiokuwa wa kawaida. Ndio kwa maana wewe katika maisha yako unaona matatizo unapangiliana kama milima, kwa sababu wewe ni ule mtu usiyekuwa wa kawaida. Usiyekuwa wa kawaida. Na ndio kwa maana ninakuzungumzia usiku wa leo. Bwana ananiambia nikuambie, acha kula kula manyumba, acha kula kula vyovyote vile usivyojua. Ikiwa kama unapenda kupikia rojorojo, kama uko celibatere, kwenda kuoa mwanamke au anakupikia rojorojo zako. Na kama unataka kweli kweli kula rojorojo, kwenda kwa restaurant ununue chakula chako cha rojorojo huko ule. Sio unaenda kwa watu unakutana waisha kukujua sasa wewe ndo una asana kwa celibatere kwa kina bibi. Ule vyovyote mkipiga tu unampatia. Bwana anatuokoa usiku wa leo. Maanake tuko kwenye biashara ya kuvunja nguvu zozote zile tunaweza kuwa tumekula katika chakula. Chakula chochote cha aina yoyote, sijali. Ninachojali mfalme wa falme anaongea. Ninachojali ya kuwa maandishi yanasema mwaka huyu hatuli kula kula. Unaona? Ameshapata wale vijana wanne. Wale vijana wanne anasema hapa wasio na dosari mwilini, wenyewe hawana ulema. Vijana wenyewe hawana ulema. Wamesha kukuangalia, wameshaangalia watoto wako, angalia kitu kizuri kweli. Basi adui hapo hiyo inakuwa ni wivu. Lakini Mungu atatushindia. Na namna ya kumtia ule mtoto chini ni vipi? Wataanza kujiletea chakula, chakula wewe unamletea fiancé, namletea fiancé wangu. Usikubali mama, usikubali baba. Yeyote anakuitia mtoto fiancé na kuleta mazawadi, unaambia sikiliza, wewe ni fiancé wa mtoto vipi? Acha wewe utani wako sitaki kusikia. Kazi yetu sisi ni kulinda vyetu, watoto wetu na vyo vyao vyote. Bwana asifiwe sana. Unaona? Hapa ameshasema vijana wanne wasio na dosari mwilini, wenye sura nzuri, boga, wenye sura nzuri tu ndo watafutwe. Unaishaona? Wanapo anasema hapa wanaoonyesha ujuzi, wale wenye kuwa na connaissance, wako na elimu, unaona, na ufahamu mzuri. Unaona characteristic qualité zenyewe wanatafuta kuua. Ukiwa na hizo qualité ndo maadui wanaendelea kufuatana na wewe. Na ndio kwa maana acha kujiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Kwa sababu uko mzuri, kwa sababu hauna ulema, kwa sababu una elimu, kwa sababu unaelewa. Adui hataki kuona hivi vitu vyote. Na kitu anachotaka kufanya sasa ni kufanyaje? Kukulisha vizito. Ukishakula vile vizito inakwisha. Inakwisha. Utapoteza ufahamu, Utapoteza ile ndoto, utapoteza kuona maono. Ukishakupoteza maono utamjuaje mbaya? Si ndio unakuwa tu huko yoyoyoyo tu, huko unalala London lakini umelala kwenye Lake Tanganyika, wanakugeuza kilalo. Bwana ataendelea kutusaidia usiku na mchana. Tunajifunza mafunzo ya maarifa, maarifa ya neno la Mungu liweze kutufungua kutoka ile mifungo tulifungwa miaka na miaka. Na anatenda usiku wa leo, mfalme wa falme anaendelea kutenda. Tunarudia pale kwenye mstari wa 20. Mstari wa 20 kwenye nilikuwa nasoma, nasema watu wane peke yake ndio walichaguliwa. Watu wane peke yake walichaguliwa. Ndiyo maana nimeshasema tusiwe tunajiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi? Ni kwa sababu una ule utofauti wako. Unaona? Alafu mambo 10, tuangalie mambo 10 wanaofuatilia ili kukuangamiza. Mambo 10 yenyewe wabaya wanafuatilia ili kuweza kutuangamiza. Ya kwanza wanasema hapa, wameshasema wanapashwa kuwa wafalme. Wafalme. Manake Daniel aliingia kwa mfalme. Mfalme akasema mtakula hiki. Na yeye akasema hapana, sisi tutakula hiki. Manake ni mfalme kwa namna kadhaa. Ni mfalme. Maana ile kuweza kusimama na kusema hapana, mfalme ameongea ni ya kwake, lakini mimi ya kwangu nataka kufanya ni haya. Kuwa na ule uwezo wa kifalme. Bwana atatuwezesha. Atatuwezesha usiku na mchana. Maana yake ikifika wakati umekutana na maadui zako, unayo ile nguvu na ujasiri kutoka kwake Bwana na kusema acheni hayo ya kwenu, mimi nafanya haya. Bwana ataendelea kutuongoza kwa uwezo wa jina la Yesu. Hapa anasema namba ya pili ni ya kuwa wanapashwa kuwa vijana. Hapana mzee. Wanapashwa kuwa vijana. Maana vijana ni wale wenye kuwa na umri wa kuweza kutenda mambo. Kutenda mambo yale ya akili ya kuweza kugeuza wenzao. Unaona, kama vile mimi nasimama hapa, tuko tunajifunza ya mafunzo ya maarifa ili ndugu zetu waweze kuongoka kesho. Anasema wanapashwa kuwa vijana, hapana watu wazee. Maanake vijana unaangalia future tu, unaangalia siku za usoni. Maanake ungali unatembelea usoni, unataka kutengeneza na kutengeneza. Sasa huyu mfalme anataka kumalizana na wale vijana, wale wenyewe wako na target future. Hana shida wazee, wazee wameshamaliza siku zao. Bwana asifiwe sana. Tunaamini ya kuwa tunaendelea kuelewa neno hili. Anasema wanapaswa kuwa vijana. Maanake vijana ndio wasitopishwe maisha. Vijana ndio waweze hata ukiangalia siasa za ulimwengu ni hivyo. Ukiwa tu wewe ni mfanyabiashara, unataka kusaidia, unataka kufanya amelioration kidogo katika community au nini, unakutana kama watu wako wanaziwiwa ili wasiweze kuendelea. Ni hiyo hiyo strategy ya kishetani ya kuweza kuzuia watu wasiongoki. Lakini Mungu usiku wa leo yuko kwenye biashara, biashara ya kutupa nguvu na ujasiri. Maana yake tunashika msimamo wa kifalme na tuko vijana na tutatenda mambo katika ulimwengu huyu kabla hatujaenda. Ahera ni hesabu peke yake kwa uwezo wa jina lake Bwana, uwezo wa jina la Yesu. Anasema hapa mambo 10 wanayofuatilia ili wakuangamize. Mambo 10. Ya pili nimeshasoma, unapaswa uwe kijana. Tuone ya tatu inasemaje. Ya tatu inasema wanapaswa kuwa bila kilema. Usiwe na ulema. Ukiwa na mguu mmoja watakufanya nini? Umeshakuwa na hitilafu. Hawana shida ya kilema. Wana shida watu wenye kuwa na mwili, wenye kuwa na nguvu. Unaona? Wana characteristics zao zenyewe wanatafuta. Lakini zile characteristics tunazo. Mungu atatulinda sisi na characteristics zetu. Mungu atatulinda sisi na vyetu vyote. Hakuna mbaya mwaka huyu atakaye kuja kutuibia. Na wale waliotulishaka vibaya, unajua kama ndio wameshatufanya sisi ni pubel. Mwaka huyu moto wa Roho Mtakatifu unachoma, unateketeza, unaangamiza kwa uwezo wa jina la Yesu. Vyovyote tulivyokula na vile tuliolishwa katika usingizi, vyote tunavunja. Bwana asifiwe sana. Tunaingia mstari wa namba 4 hapa. Anasema wanapashwa kuwa wazuri. Wanapashwa kuwa ni wazuri bogar. Maana usiende kuleta mwenyewe kwa yoyoyoyo, hapana. Maadui hawana shida ya wale vilain, wako na shida ya bogar. Ule mwenye atarepresente nation, kila mtu anasema kweli hii nchi ina kijana kweli. Ndio maadui wanataka kuua na kumaliza. Hawataua, hatutakula vyao. Tunamalizana nao kabla hawajatufikia, kwa sababu Biblia inasema usiwagusi wapendwa wangu.
Usiwagusi wapendwa wangu, mfalme wa falme anaongea, usiwagusi wapendwa wangu. Na Bwana anaendelea kutulinda usiku na mchana, na hakuna adui wa aina yote atakayetugusa sisi, kwa sababu tuko chini ya ulinzi wake mfalme wa falme. Haleluya! Anaendelea kutulinda sisi na vyetu vyote usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Namba 5 hapa inasema wanapaswa kuwa na afya njema na wenye kupendeza. Haleluya! Tena unasikia wale wa kupendeza tu, maanake wako clean, akivaa kidogo hivi anapendeza. Ndo maadui wanataka watu kama hao waweze kuangamiza. Ukiwa unafanana uchafu, unafanana miserable, unazana wana shida na wewe. Wako na shida ya wale wenye kupendeza, wenye akivaa kidogo hivi ana afya njema. Ukiwa mgonjwa anafuatana na wewe, mna magonjwa nini, anajua kama magonjwa alishakupeleka mlango wa kurubiana. Bwana atatuwezesha. Haya ni maarifa tunavyosoma, ujiangalie kama uko katika hizi characteristic 10. Na kama uko hizi characteristic 10, uanze kujilinda wewe na vyako. Sio kula kula kila nyumba unaingia. Utakuja kula vizito vyenyewe vitamaliza maisha yako. Lakini hatutakula vizito tena kwa sababu tumeshaelewa. Hatutakula vizito kwa sababu tuko naye mfalme wa falme. Hatutakula vizito kwa sababu Bwana anatujaza hekima usiku wa leo kwa uwezo wa jina lake Yesu. Uwezo wa jina la Yesu. Tunaingia mstari wa namba 6. Namba ya 6 inasema wenye mafunzo mema pia na elimu. Anataka wale wenye kuwa na mafunzo mema na elimu. Maanake wakishamaliza wale wenye mafunzo mema na elimu, si ndio wanamaliza? Wanamaliza fitiri ya hiyo community. 7 inasema wenye elimu na maarifa. Wenye elimu na maarifa. Maarifa ya kuweza kuelewa ili jambo hapa tusifanye hivi ili tuwe hivi. Maanake wana elimu ya kuweza kuelewa. Unaona? Alafu namba 8 inasema wenye elimu ya kisayansi. Wenye elimu ya kisayansi pia. Bwana ataendelea kutujaza. Hizi characteristics zote 10 tunazozisoma usiku wa leo, ujitambue wewe mwenyewe uko wapi. Na ukisha kujitambua wewe, ndio unaanza kujilinda. Unajilinda na nini? Chakula kile kisichokuwa kizuri, chakula kile chenye kujaza nuksi balaa, chenye kitakuja kina target haya masuala 10 yaweze kuondoka katika maisha yako. Namba 9 tunasoma waliosafishwa na kumeremeteshwa. Manake waliosafishwa na wanang'ang'aa, wanameremeta, ndo wenye maadui wanafuatilia. Namba 10 inasema wanaweza kusimama mbele ya wafalme. Wanaweza kusimama mbele ya wafalme. Wanaweza kusimama mbele ya wafalme. Mfalme wa wafalme anatuwezesha usiku wa leo. Hivi vyote 10 ndizo target za mbaya anazofuatilia katika maisha ya binadamu na kuvunja. Kwa vipi? Katika kutoa chakula na zile nguvu za chakula usiku wa leo, zile tamaa, chochote kile unaona kama kinakuwa ni tamaa, tamaa ya kukuzia, ya kukuelemea, tunaenda tunavunjana nacho usiku wa leo, tunavunjana nacho kwa uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina la Yesu. Wengine hapa wana chakula na hapa nilikuwa nataka kusoma kidogo, samahani, tumesha soma 10, alafu hapa tunasoma mipango ya mfalme ilikuwa wape chakula tuwatie woga, ila Danieli hakujua mipango ya mfalme. Danieli hakujua kama Mungu alikuwa, mfalme alikuwa anapanga chakula cha kuwatia woga. Umeshaona? Mipango ya mfalme ilikuwa wape chakula tuwajaze woga. Wakishakuwajaza woga sasa wanakuwa hawezi tena kujitambua wenye watu gani. Umeshasikia chakula kazi inayofanya. Kula kula manyumba, kula kula sehemu zote tunakwenda. Mfalme wa falme anaendelea kutuvunjia. Anavunja vyote. Tunafanya mafunzo ya maarifa, na haya maarifa ndio tunatia kupraktiki ya maisha yetu mwaka huyu. Tunapratike hivi sisi wote na nchi yetu yote. Kokote kule Wakongomani walikuwa wanaenda wanakula kula. Wao wanapendaga kula wale wana matumbo marefu. Yale matumbo marefu, angalia sana ndugu zangu, ni vitu gani tulivyolishwa vinavyotufanya sisi ndio tuwe wazito kama nanga? Vitu gani hivyo? Usiku wa leo mfalme wa falme, Bwana mabwana, anaingia katika roho zetu, moyo na akili, katika estoma zetu na kuweza kuvunja vyote kwa uwezo wa jina lake Yesu. Uwezo wa jina la Yesu. Uwezo wa jina la Yesu. Chakula kilichotolewa mizimu ama mashetani ni chakula haramu. Ni chakula haramu.
Chakula kilichotambikiwa kwenye manyumba ya mashetani, kilichotambikiwa katika nyumba ya mizimu. Mungu hapendi chakula hicho, hapendi, kwa uwezo wa jina la Yesu. Anasema hapa katika kitabu cha Kutoka 34 na mstari wa 15, uwe mwangalifu usifanye agano na wale watu wanaoishi katika nchi, kwa maana wakati wanapojifanyia ukahaba kwa miungu yao na kuwatolea kafara, watakualika wewe, nawe utakula sadaka za matambikio yao. Bwana asifiwe sana. Anasemaje? Anasema hapa Kutoka 34 mstari wa 15 ama 34 mstari wa 15, uwe mwangalifu, uwe mwangalifu ndugu yangu, popote pale ulipo, uwe mwangalifu usifanye agano na wale watu wanaoishi katika nchi, kwa maana wakati wanapojifanyia ukahaba, wakati wanajifanyia ukahaba kwa miungu. Kuna binadamu anafanya ukahaba kwa miungu, na wakishafanya ule ukahaba kwa miungu, wanakwenda wanafanya ukahaba na binadamu. Mfalme wa wafalme, hamu yoyote ile unayekuwa nayo, iwe kama ni hamu ya kutafuta wanawake wale wanaofanya ukahaba na miungu, waje wakuambukize wewe zile pepo za ukahaba. Usiku wa leo tunavunja vyote, vyote tunavunja, vyote tunavunja. Iwe kama ni wa kiume na yeye hivyo hivyo anayefanya ukahaba na miungu ili kuweza kuleta zile pepo aweze kuwaambukiza watoto wake Bwana, usiku wa leo tunavunja vyote. Maana yake mwaka huu ni mwaka wa kuelimika, neno la Mungu liweze kujipanda katika moyo, roho na akili, usiku na mchana. Hatuko wale wa jana tena. Habari njema tunakwenda siku zote, tunafata njia yake Bwana kwa uwezo wa jina lake Yesu, uwezo wa jina lake Yesu. Anasema hapa ukahaba na miungu yao na kuwatolea kafara. Wanaenda kufanya ukahaba na miungu na kutoa kafara na kutoa sadaka na kutoa sijui nini, kila kitu. Watakualika wewe ndugu yangu, watakualika wewe dada, watakualika wewe kaka, nawe utakula sadaka za matambikio yao. Nawe wakishakualika, ukikubali, ndo utaenda kula hivyo venye wamefanya. Lakini kwa uwezo wa jina la Yesu ninasimama leo, kwa uwezo wa jina la Yesu, yoyote yule atakayetualika katika chakula cha matambiko ya miungu, Bwana mfalme wa falme, zile programu zinavunjika, vyote tunavunja kwa uwezo wa jina la Yesu. Yoyote wa kike ama wa kiume, kutoka kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, mfupi ama mrefu, o Yesu, mweupe ama mweusi, mzee ama kijana, anayepangilia kuweza kupanga hizi mipango za ukahaba na miungu ili kutualika katika chakula cha miungu, tunavunja vyote kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunavunja vyote, tunateketeza. Mfalme wa falme anashika madaraka, mamlaka ulimwengu pote, ulimwengu pote. Tunajiweka roho, moyo na akili ndani yake Yesu. Hakuna wa kuweza kutuweza kutupeleka njia zingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiku wa leo maombi yangu ni ya kuwa hatutatoka katika njia zake Bwana. Popote pale wamekutanana mikutano ya ukahaba na miungu, wakafanya kafara zao, tukialikwa, Bwana mabwana atatuwezesha. Bwana wa mabwana atatufahamisha. Bwana wa mabwana ataleta mwanga. Bwana wa mabwana atazuia hizo plani kwa uwezo wa jina lake Yesu. Na ninaamini popote pale mlipo ndugu zangu, mnasemaje? Amina, amina, kwa uwezo wa jina la Yesu. Maanake ni maombi ya makubaliano. Tutakula kula vizito, tuwe wazito sisi ndio hatuwezi kuendelea. Vyote tulivyokula tunateketeza usiku wa leo, vyote vinateketezwa na zile nguvu za ukahaba, ukahaba na miungu, ili waweze kutuambukiza, ili waweze kuleta njia moja ama nyingine ya uzito. Usiku wa leo tunadili navyo vyote, tunadili navyo kwa uwezo wa jina lake Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu popote pale mlipo, hiki ni kipindi Habari Njema, na Habari Njema kama kawaida mnafahamu inakuja kwenu na mimi Dada Bahati. Ninatoa shangwe na shukrani sana kuona kama Bwana amezungumza nasi. Amezungumza nasi chakula, hamu zetu, namna ya kuweza kuzicontrol, namna ya kuweza kutawala zile nia za mwili, ziwe ni za usharati, ziwe ni nia za chakula, nia yoyote ile unayesikia inakujia, uwezo wake Bwana kwa katika neno lake.
Ni kusoma neno la Mungu ili aweze kutukomboa usiku na mchana, na ni Mungu mwaminifu na ninaamini atatenda. Bwana asifiwe sana. Habari njema kwa leo ni kama tumefikia mwisho. Naomba neno lake liweze kujipanda ndani yetu, lijipande ili liweze kutupa nguvu na ujasiri, ili tuweze kugeuka tuwe watu tofauti. Wiki ijayo tutaendelea na kusoma huyu Danieli na hiki chakula, maanake tungali na mengi hapa ya kuweza kuendelea kusoma, na Mungu atatuwezesha sana. Bwana asifiwe sana. Ninatoa shangwe na shukrani sana kuona mko wengi mnaendelea kufuata habari njema ya leo, na naomba tena samahani kwa kuwa nilichelewa. Mungu aweze kuwabariki nyie wote popote pale mlipo manyumba yenu. Maombi yangu ni kwa Roho Mtakatifu asimame kona nne za nyumba zenu kuweza kuwaletea amani, mwanga na kuelewa neno lake zaidi na zaidi siku zote za maisha yetu. Tuombe ili tuweze kufunga kipindi cha leo. Bwana, kwa uwezo wa jina lako Mfalme wa Falme, Alfa Omega, ninatoa shangwe na shukrani Bwana kwa kuwa uko pamoja nasi. Baba, ninatoa shangwe na shukrani kwa kuwa neno lako lilikwenda kujipanda ndani ya mioyo, roho na akili na kutugeuza tuwe wale watu unayewapendelea siku zote za maisha yetu. Baba, ninatoa shangwe na shukrani tena kwa kuwa utatupeleka manyumbani salama na Roho wako atabakia katika studio hii kwa uwezo wa jina lako Yesu, uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina lake Yesu. Na sisi wote tunasema amina, amina, amina. Bwana asifiwe sana. Jioni njema hadi siku ya ine ijayo. Mungu awabariki sana. Kwa heri.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe.